Kinachoendelea pale, hawa wakulima wanachoniambia, NFRA hawajaanza kununua ya mazao. Hawa CPB wakulima waliwalipa fedha tangu Mei tarehe 5, kwa maana kwamba walitaka kuuziwa mahindi ambayo yalikuwepo tayari yalishanunuliwa na hawa CPB ambao ni bodi ya nafikiri ya mazao mchanganyiko. Kwa hiyo walilipa fedha tayari ili wapewe mahindi. Likatoka zuio kwa serikali kwamba hawawezi kutoa mahindi.
Mheshimiwa Jesca, nadhani hapo utakuwa unanichanganya mimi, lakini pia unalichanganya bunge.
Ndio.
Hii hoja yako ya pili ina uhusiano na hoja ya kwanza? Yaani kwamba ina uhusiano, ngoja tuelewane vizuri.
Ndio. Ndio.
Ina uhusiano na NFRA kupewa pesa kwenda kununua alafu hizo pesa zikawa hakuna. Maana hiyo ni taasisi nyingine uliotaja hapo.
Mheshimiwa Spika,
Na unasema yenyewe imepokea pesa kutoka kwa wakulima na sio mahindi. Nataka niwakumbushe mambo machache. La kwanza, mwaka 2021 bunge hili lilijadili hoja ambayo haifanani na sasa, lakini ni hoja ya mahindi. Serikali ikalazimika kutoa bilioni 50 kwenda kununua mahindi ya wakulima. Maana yake ni nini? Hili jambo lina sura mbili. Upande wa kwanza, lazima na sisi wabunge, serikali inapoweka haya mambo ama inapoweka utaratibu, ni jambo jema kabisa, kwa sababu hata sisi tukiishauri kuhusu mambo fulani huwa inafanya. Kama serikali inaweza kutoa bilioni 50 kwenda kununua mahindi kwa sababu wakulima wanayo mahindi na hawana cha kufanya nayo, serikali inakuwa imefanya vizuri kwenye eneo hilo. Kwa hiyo si kwamba serikali inaamka tu asubuhi alafu anasema leo haiwezekaniki, hapana. Na sisi tutakuwa hatuna uhalisia, lazima tukumbushane mambo haya. Lakini kwa upande mwingine wa hizi hizi, natumia mfano huo wa bilioni 50 zilizotolewa, Mheshimiwa Waziri, lazima kufikia sasa, sitaki kuamini kwamba serikali haifahamu uzalishaji wa mahindi kwa mwaka huu nchini uko kiasi gani. Yale mahindi ambayo NFRA pamoja na pesa kiasi ulichotaja jana kwamba mmeipa, kama haina uwezo wa kununua mahindi yote, kipindi hiki ambacho bei ni nzuri ya mahindi, NFRA inunue hayo mahindi kiasi anachohitaji, halafu hayo mengine waachwe hao wakulima. Sio kwamba wamezuiwa, lakini waachwe kwa maana ya kwamba warahisishe zoezi la wakulima kuuza mahindi yao, ili tusirudi kule kwenye kutoa tena, tusirudi kule kwenye hoja kurudi hapa ndani alafu tukaanza kuiomba tena serikali kwamba serikali mlitoa hizo bilioni 350 hamjaweza kununua mahindi yote, wakulima wamebaki na mahindi na msimu mwingine unaingia. Nafikiri serikali kwenye hilo eneo taarifa hizo ninyi mnazo. NFRA vituo vilivyonunuliwa, vilivyofunguliwa muhimu vipewe kipaumbele, waheshimiwa bunge. Na mimi nadhani humu ndani mnakumbuka ninyi wote, hakuna aliyesahau. Humu ndani mko wabunge ambao mlipata changamoto kwenye maeneo yenu ya bei za mahindi, ya bei za nafaka, na serikali ikatoa chakula kupeleka kwenye hayo maeneo ili chakula kiuzwe bei rahisi. Kama hivyo ndivyo, lazima tuipe fursa pia serikali kuwa na chakula ambacho kitawapelekea hao wananchi kwenye majimbo wakati wanapohitaji bei zishuke. Tusipoweka huo utaratibu, tutakapokuwa tunasema serikali bei kwenye jimbo langu imepanda, sijui tutakuwa tunataka serikali itoe wapi hicho chakula. Kwa hiyo na sisi tuwe na pande zote mbili, sio upande mmoja. Tunaposema serikali ipeleke chakula, lazima serikali iwe na chakula mahali ili ipeleke wananchi, bei iweze kuwa inaweza kununulika. Kwa hiyo hayo yote ni ya muhimu, lakini la msingi ni kwamba wakulima wasaidiwe. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, wakulima wasaidiwe, bei ulizozitaja, mahindi yakauzwe kwa wale ambao wanataka kuuza sasa. Lakini mkishajiridhisha kwamba NFRA pesa yake inaweza kununua hayo mahindi na imeshanunua, basi hilo zoezi lisichukue muda mrefu sana, ili kutoa fursa kwa wakulima kutokubaki na yale mahindi alafu tukarudi tena hapa ndani kuitaka serikali itoe pesa kwenda kuongeza mahindi.